TV kama unavyoshuhudia, ili ni shangwe la wana Mabibo Market wakiwa wanamshangilia bondia wao Issa Kichupa kuelekea pambano la Dar Boxing Derby 2022 inayotarajiwa kwenda kufanyika Novemba 20 pale Kinesi jijini Dar es Salaam, ambapo huyu ni Issa Kichupa ataenda kuzichapa dhidi ya Gili Machupa, na hawa wanaiwakilisha Mabibo Market kwenye dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Mabibo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera ipo Victor Dennis. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Big Time Media. Twende tukawasikilize wana Mabibo Market wavuja jasho wanalipi la kusema kuelekea pambano hilo la Dar Boxing Derby 2022. Usiondoke.
Kwa jina anaitwa Isa au kwa jina lingine Kichupa Mawe. Ya Gilibati Machupa. Na kuahidi tarehe 20 nataka nikufundishe ngumi, maana unaongea sana. Siku hiyo kipigo utakachokipata kwenye lingi ni kipigo cha nyani. Yaani usimwangalie mara mbili, nitakumaliza ndani ya lingi. Gilibati Machupa, unaongea sana. Nataka nikufundishe ngumi, nitakumaliza kwenye lingi. Ujiandae. Nipo Kichupa Mawe, nipo na timu kocha Pilila ananitreni, niko na timu kocha, sina wasiwasi. Kocha yangu namwamini, ana baya. Kocha yangu Pilila hana baya, namwamini. Mimi niko vizuri, jiandae siku hiyo tarehe 20. Kujiandaa kwenye lingi nikufundishe ngumi, maana unaongea sana, sijui ni msemaji kwenye ngumi au ni nani au ni bondia, sikuelewi. Maana ngumi hazitaki maneno mengi, unaongea sana nani Gilibati Machupa. Siku hiyo nitakumaliza kwenye lingi. Ya. Ngumi hazina ukomando. Ngumi hazina komando. Yeye kama yeye komando, sikio nitamvua vyeo kwenye lingi. Yeye si ajiite komando, nitakuvua vyeo kwenye lingi. Mimi ndo nitakuwa komando sikio tarehe 20. Yeah. We Muzangana. Gilibati we Muzangana, una maajabu. We Muzangana, una maajabu kabisa. Una maajabu ya kupiga Kichupa Mawe. Ndio hivyo. Wavuja jasho, chama langu chama kubwa, msiwe na wasiwasi. Mimi Kichupa Mawe niko na kocha, kocha ananitrain kila siku. Ya, nalala asubuhi kwake, usiku kwake. Sina wasiwasi. Wanangu wavuja jasho, siku hiyo msiwe na wasiwasi kabisa. Yaani kwenye lingi sitoangusha, nawaahidi sitowaangusha wavuja jasho. Chama kubwa, wanangu wavuja jasho, sitowaangusha. Ya, Gilibati Machupa ujipange. Nitakumaliza kwenye lingi. Siku hiyo kipigo utakachokipata sio kipigo cha kawaida, ni kipigo cha nyani. Yaani sitokuangalia usoni mara mbili. Nitakumaliza kwenye lingi.
Mimi naitwa Michael Oswald, kwa jina la michezo naitwa Michael Pilila. Maandalizi kwa kweli yako vizuri na nashukuru machampioni wangu wa Wavuja Jasho wamemwandaa vizuri bondia wao na walinikabidhi kwa amani na upendo. Nadhani wenyewe mmewaona hapa, wako makini na wamemwandaa bondia wao kwa kila kitu. Wanamhudumia bondia wao kwa kila anachokihitaji. Mimi nashukuru kwa hilo. Maandalizi niliyofanya mimi nampa 100% kwamba tunampiga adui muda wowote na saa yoyote. Mimi napenda nitoe kauli yangu, siwezi kupoteza kauli. Naomba ajipange kwa sababu ngumi hazina ukomando. Ngumi ni mazoezi, na kama unavyoniona kocha, nina vifaa vyangu vya mikono hapa. Na yeye champion wangu ana vifaa vyake vya mikono. Kwa hiyo ajipange kimazoezi ili aonyeshe mchezo mzuri tutakapokutana siku ya tarehe 20 mwezi wa 11.
Kwa jina naitwa Lusekelo Daudi, ni mwenyekiti wa kamati ya michezo wa Vuja Jasho. Ninachomwambia Bwana Gilbert ananifahamu vizuri, mimi ni champion wa zamani. Kwa ngumi nazijua, namjua Gilbert, namfahamu Kichupa. Ninachomwambia Gilbert, Gilbert fanya mazoezi, la sivyo tutarudia yale aliyofanya Mfaume kwa mtoto wa Matumla, tutakupasua fuvu. Fanya mazoezi mdogo wangu, unafahamu kama nakufahamu vizuri, fanya mazoezi, tusije tukarudia kile alichofanya Mfaume ikawa lawama sokoni. Tutaleta lawama sokoni kwa kupia vibaya sana Gilbert. Ndo hayo.
Kwa jina naitwa Abdalla Pazi, aka naitwa Samola, ni mwenyekiti wa washushaji ambaye mwenyekiti wa Vuja Jasho. Huyu ni bondia wangu na kama bondia wangu mimi naamini hatoniangusha. Tuko vizuri. Huyu ana migumi yake miwili, ni hatari ya migumi. Kuna gumi tu la mdomo left ili. Yaani maana pasua mdomo. Hili gumi la kulia leka marigo. Maana acha matusi. Tutampiga. Hataki atapigwa, sitaki atapigwa. Timu ya Vuja Jasho kama mwenyekiti anaongea. Rais wao Vuja Jasho atapigwa. Atapigwa. Taka stake.
Kwa jina naitwa Michael Msoka aka Big Five. Mimi nasema huyu mtoto Gilibati Ni mwanangu lakini kayakanyaga. Yaani kayakanyaga, yule tunataka kumfundisha ngumi. Yule alikuwa anarukaruka, achezi ngumi. Yule alikuwa anarukaruka. Sasa hivi kampata teacher. Kampata teacher. Na hata yani ile amini wavuja jasho ni noma. Huyu mapema tu hata raundi ya kwanza amalizi. Yaani mapema bonde yetu tumemtreni vizuri, tunamwamini Kichupa ana power, ana punch kali. Yaani hatutaki kuongea sana ila tutamfundisha ngumi udogo. Big Five nacheka sana. Hayo ni maneno kama kwenye taarabu. Unaona eh? Na ule mipasho kashazoea. Ila Gilbert Machupa mimi namwambia namtambua vizuri na mazoezi yameanza mdogo wetu sisi tunamuona. Yaani ule asumbui Kichupa atakuwa hapa hapa na atampiga KO mbaya. KO mbaya atampiga ule Gilbert Machupa.
Majina yangu naitwa Veronica Kizenga. Yaani atapigwa kama mtoto mdogo, yaani atapigwa kweli kweli. Mwanangu namwaminia. Kichupa namwaminia mwanangu. Yaani atampiga sio unavyofikiria wewe. Kama mtoto mdogo. Atoki. Yaani atoki. Yaani atoki. Wewe atoki.
Nampiga kama ngoma. Naitwa Lija Ramadhani Salum. Tumejipanga fresh tu, yani ule kwetu atoke, yani ngumi moja chaga RKO ya kwanza. Hatuna shombovu. Mapema sana. Tuko vizuri. Tunaua mapema sana.
Jina langu naitwa Hasani Tabu Masawila aka Asano. Nasema vipi? Yaani kwamba bondia wetu ni kama simba ambaye kila siku ya Mungu alikuwa akikamata nyati. Sasa leo swala kajipendekeza mbele yake, kwa hiyo kazi anayo.
Abdalla kama babu wa kitengo na mzee wa nidhamu. Sisi ngumi kwa ndugu yetu Kichupa tumemwandaa. Tumemwandaa kwanza kwa mchango wa vuja jasho, tuko 84, 10,000 10,000 kila mvuja jasho. Kwa hiyo anapigana ngumi za 840,000. Hataenda kutudondosha. Sina mengi vijana wangu, malizieni.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, kama ulivyowasikia wana Mabibo katika soko hili la Mabibo, mahakama ya Mdizi, kitengo cha wavuja jasho, anakuambia hivi, mtu atapigwa ngumi mbili. Ngumi moja inaitwa kata mdomo, ngumi nyingine inaitwa acha matusi. Ni hiyo siku ya tarehe 20 ya mwezi Novemba 2022 pale Kinesi jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Peak Time Media. Na hili ndio shangwe la wana Mabibo Market wavuja jasho.
Machupa umeakanyaga, nitakupiga kipigo cha nyani na sitakuangalia usoni. Siku ya tarehe 20 nataka nikufundishe ngumi kwenye ringi.